Naitwa Alifa Saidi Shauri Tanga, shabiki wa Simba kindakindaki wa kugaragaza. Yaani wao kutua Simba hapa tu. Ujue kwa wao kutua Simba sio mchezo. Umeona eh? Kutoka lambalamba kuondoka kurudi Simba, hiyo yote pesa. Yaani hiyo yote heshima ya pesa. Wao kutua Simba hivi. Jirani zetu yani wajipange, wajipange. Yaani kila kifaa kinakuja Msimbazi. Kila kifaa kinakuja Msimbazi, makapikapi kwao. Yaani sisi hivi tu. Na tukikutana msimu ujao, yani mtajuta saruti. Sema nawaombea msimu ujao msishuke daraja ndugu zangu. Siri ipi? Siri una hela? Kwenye pesa unasema siri? Hakuna siri, wale hawana pesa na wanawatuliza mashabiki wao. Yaani ili mashabiki roho zao zitulie, lakini pesa hakuna. Kwenye pesa hakuna siri ndugu yangu. Mwenye hela anajulikana, yule ana hela, yule hana. Umeona eh? Ndio hivyo yani. Usajili mimi naona unaendelea vizuri. Usajili unaendelea vizuri na nazidi kuomba. Umeona viongozi wetu watulie, wazidi kufanya usajili mzuri kwa ajili ya mechi za kimataifa zaidi. Umeona eh? Kikosi chetu ili tufike mbali yani. Kwa sababu sisi yani mimi kama mshabiki wa Simba nitafurahi siku moja nione kombe la klabu bingwa linatua Tanzania na Simba Sport Club ndo timu ya kwanza kulileta ili kombe. Yaani mimi naomba usajili huo. Kwa usajili wa ligi kuu, usajili wa ligi kuu hata kikosi B ndugu yangu tunamaliza. Tunamaliza.
Bwana, naitwa Christopher Malata, pande za Boko hapa. Bwana, tumekuja kuangalia Wanyamwezi. Kwanza kabisa tumekuja kumwangalia Pascal Wawa. Akirudi Msimbazi kwa kuja kufanya kazi yetu yani. Mnyamwezi kaja, Mahia wajipange kwa sababu kwanza tumepeleka wachezaji ambao walikuwa hawapati nafasi kwenye ligi kuu. Tumewapeleka Kenya waenda nao wakacheze. Safari hii hapa tunaleta mziki wote. Gor Mahia lazima tuwatandike. Hapa Pascal Wawa, Nyoni, huku Kwasi, Kapombe Vibaba. Hapa Jonas Mkude, tunakuja juu Meddie Kagere, John Bocco, Emmanuel Okwi, Kichuya. Yaani na furaha mpaka ile.